Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Mapinduzi Cup imerejea tena na tunaona hivi soon tu kuna timu zinaenda kuzichapa ikiwa Tanzania Bara, Simba, Yanga, Azam, Singida, Fountain Gate FC zikiwa zinaingia katika kiwanja. Unadhani Mapinduzi Cup ya msimu huu itakuwa ya aina gani kulinganisha na msimu uliopita, lakini pia tunaona timu gani ambayo inapewa nafasi zaidi kwenda kuchukua?
Nafikiri michuano ya Mapinduzi kwa msimu huu itakuwa bora sana kwa sababu uwekezaji umeongezeka kuanzia hali ya uwanja wenyewe. Unajua kuna baadhi ya timu walikuwa wanaogopa mpaka kuwapeleka wachezaji kwenye uwanja wa Amani, sababu unajua pale akiumia ni hekaheka, lakini sasa hivi uwanja umeboreshwa, upo kwenye muonekano wa kisasa sana na upo kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini cha pili nafikiri ni aina ya mazingira yenyewe yaliyokuwepo kwenye uwanja ule wa Amani. Na mashindano yenyewe kiujumla, mshindi anaondoka na zaidi ya milioni 100. Ni kiwango bora sana cha pesa kwenye mechi 5 ama 6 ambazo mtu anakwenda kushindania. Kwa hiyo seriousness yake itakuwa inaongezeka. Lakini kwenye ubingwa bado naziona timu za bara zikidominate, hususan Azam na Singida. Nafikiri wataenda wakiwa na ajenda ya kutoa michuano hii. Lakini kwa visiwani labda kidogo JKU pamoja na bingwa mtetezi Mula wanaweza kasumbua watu, lakini kila nikitizama kwa ubora nafikiri JKU ama KVZ, sina kumbukumbu nzuri kama wanashiriki, lakini kikosi cha Valantia wamekuwa na mwendelezo mzuri kwa siku za hivi karibuni. Hizo ndio timu ambazo kwa visiwani zinaweza kusumbua, lakini kwa bara Azam na Singida nafikiri watakompete zaidi. Simba na Yanga kwa sidhani kama ni target yao ya kwanza kwenda kuchukua ubingwa wa michuano.
Kwa nini? Labda kutokana na aina ya wachezaji ambao wanaenda nao.
Sio hivyo tu, lakini pia focus yao, unajua kila timu ina focus ya. Ni mara chache sana wakaweka kombe la Mapinduzi kama vipaumbele. Naamini wengi wanaenda kwa ajili ya kutafuta zaidi upana wa vikosi pamoja na timu za ziada ama kutengeneza muunganiko kuliko kwenda kuwania ubingwa kwenye michuano.
Sawa sawa. Hali ya uwanja the way unavyoiona sasa hivi, tumeona ikiwa leo ndio unazinduliwa kwenye mechi ambapo Kilimanjaro Stars wanacheza na Zanzibar Heroes. Hali kiujumla unaonaje? Ni uwanja ambao tunaweza kusema unaweza ukawa tegemezi kwa muda labda miaka kadhaa?
Yes, inawezekana, na bahati nzuri Zanzibari ni watu wastaarabu sana. Yaani watu sio kama sisemi labda kwa ubaya, lakini huwezi ukakuta Mzanzibari anavunja kiti, sijui anang'oa kiti. Hauwezi kaona sijui Mzanzibari asimame juu ya kiti. Haiwezekani, Mzanzibari ni mtu muungwana sana. Kwa hiyo mimi naamini hivyo, watu hawawezi kuja kufanya yale mambo ya bara huku, ya mtu kuchukua kiti arushe kule, sijui afanyeje. Hawezi kuja kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo uwanja utadumu na hata maliwatoni tu. Unajua kuna shida sana hasa pale Mkapa, mtu enda kuta mzigo pale na yeye anatia mzigo tena, lakini huwezi kukuta mambo zenji, yani huwezi kukuta. Watu wanajali afya, wanajali ustaarabu, wanajali uungwana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba watu watakuja wakiwa na watu watakuja kufanya ule muundombinu uwe bora kadri siku zinavyozidi kwenda, na inawezekana tukaja tukashuhudia moja kati ya utegemezi mkubwa sana wa kiwanja cha Amani pale visiwani Zanzibar.
Kwa kumalizia tu, labda leo kuna mechi kati ya Tanzania Bara na Tanzania Visiwani, tusema Kilimanjaro na Zanzibar Heroes. Wewe uko upande gani siku hii ya leo kutokana na karata yako unavyoiweka?
Zanzibar Heroes. Zanzibar Heroes mimi nawapa nafasi kubwa. Sijui kama kwa sababu watu wataleta mambo, lakini nafikiri Zanzibar Heroes wana nafasi kubwa ya kushinda mchezo ama ya kucheza vizuri zaidi kuliko bara, kwa sababu Zanzibari wengi tumekaa sehemu karibu karibu. Yaani mimi naweza nikafahamu tu ile Mudathir anacheza hivi, sababu wote tutakutana Maisara, tutakutana Mnazi, tutakutana Mao. Yaani hizo ndo sehemu ambazo tutakutana kucheza mpira. Kwa hiyo hakuna mastaajabu hayo ya kuweza kuona na wageni kama ambavyo itakuwa bara.
Lakini wachezaji wengi wa bara wengi ni wapya, ni wale wageni waliotoka nje. Kwa hiyo ndio maana mimi naamini kwamba Wazanzibari watafanya vyema zaidi kuliko wa bara.
Sasa unaona mechi yenye magoli mengi?
Yeah. Yes, probably inawezekana. Kwa nini siwezekane? Kwa sababu football ndivyo ilivyo na ni mchezo pia wa magoli mengi, kwa hiyo inawezekana kabisa.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei ni nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.